SallamSk ambaye pia ni meneja wa Diamondplatnumz amezidi kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na ili gumzo limetokana na yale ambayo yeye ameyazungumza yakawa ni surprise kwa watu wengi sana ambao wanazidi kuifuatilia WCB, lakini watu pia ambao wanajua sasa hivi mchuano mzima wa industry ya music unakuwaje, umekaa kimtindo gani. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi ZUCHU ni moja pia kati ya msanii ambaye anaonekana anaiwakilisha vizuri ile lebo, anaifanya lebo ya WCB watu wengi wazidi kuifuatilia, na of course pia manager kama manager mwenyewe SallamSk pamoja na wasanii ambao wapo kwenye lebo ya WCB wanapata pia kuwa na ile mabavu, yani wanavimba kifua kwa sababu ZUCHU pamoja na Diamondplatnumz wanazidi kuifanya ile lebo iendelee kuwaka na watu wazidi kuifuatilia zaidi. Sio hao tu, kuna wasanii wengi sana ambao pia wanazidi kuingarisha WCB, kuna Mbosso, kuna Lavalava, lakini pia tunaye Rayvanny. Sasa mimi nimekusogezea story kuhusiana na ujumbe mzito sana wa Mendes SallamSk, ambapo ameweza kuachia ujumbe ambao umekuwa ni ujumbe ambao unawafanya watu bana wabaki kama midomo wazi. Hichi kitu ambacho amekizungumza, je, kina uhalisia wote? Hiki ambacho amekizungumza SallamSk Mendes kama Mendes ni vipi kuhusiana na haya yote ambayo yeye ameweza kutuorodheshea, yana uhalisia? Je, wanaweza wakatimiza haya ambayo ameyazungumza? Diamondplatnumz ni moja pia kati ya msanii mkubwa sana katika ile lebo, ni star pia wa Afrika, ni moja pia kati ya msanii ambaye anazidi kuiwakilisha Tanzania yetu vizuri sana. Ameweza kuchukua huo ujumbe wa SallamSk kutoka kwenye tweet kule, akaweza kurepost kwenye akaunti yake ya IG, na baada ya yeye kuweza kurepost huo ujumbe ndiko ambako mafans walianza kushuka, mafans wakaanza kuzungumza mengi sana ambayo sisi hatuyafahamu. Na mimi pia nataka nikusogezee kwanza ujumbe wa Mendes ambavyo unazungumza, ambao Diamondplatnumz ameweza kureposti katika akaunti yake ya IG kwenye akaunti yake ya Diamond Tweet. Of course ameandika haya hapa Mendes kule Twitter, ameandika kuna nyimbo 45 zinatakiwa zitoke zote mwaka huu za Wasafi Classic Baby. Ni hatari, nyimbo 45. Tunafahamu kabisa kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo tayari zimeshatoka, kuna baadhi ya nyimbo za Rayvanny zimeshatoka, kuna baadhi ya nyimbo za ZUCHU zimetoka na mpaka sasa hivi bado zinasumbua. Diamondplatnumz naye pia aliweza kuachia ngoma ya kwake pekee ambayo ilikuwa ni Jeje, ambayo mpaka sasa hivi bado inasumbua na imetoka. Tunaongeza ambayo ni audio ambayo bado haijafanywa video, bado still ni ngoma ambalo pia linazidi kusumbua kinamna yake. Tunaye Mbosso ambaye pia aliweza kutoa na Sina Nyota, na ni moja pia kati ya song ambalo linasumbua mpaka hivi sasa, ambavyo mimi nakusogezea mastori kama haya hapa. Bado tuweke pembeni ile tamba na mengine mengi ambayo pia yaliweza kuonekana kabisa kwamba yamefanyika kutoka kwa wasanii wa WCB. Kuna mambo ya Ngongiko, kuna mambo ya Maboko pamoja na Rayvanny huyo, lakini pia kuna Lavalava ambaye pia naye ameweza kushirikishwa kwenye nyimbo ya RJ the DJ Sexy Mama ambayo pia iliweza kupakiwa kwenye akaunti yake. Tuachilie mbali hayo yote, sasa tuendelee kudili na hiki ambacho amekizungumza Mendes kama Mendes, meneja ambaye kwa sasa hivi ni moja pia kati ya meneja ambaye anaonekana na uwepo mkubwa sana kwa WCB, yani kama design fulani hivi wakija kumkosa mambo yanaweza akavurugika kwa namna moja ama nyingine. Mendes ameweza kuandika hayo hapo, jinsi ambavyo yuko proud na jinsi ambavyo wanajiaminisha kabisa kwamba wanafanya vitu vya kitofauti. WCB inazidi kusonga mbele. WCB ni lebo ambayo ina mipango mikubwa sana ya mbeleni. Tunafahamu kabisa ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Kwanza ushindani wa kibiashara kwenye mziki, industry ya music, kila msanii anataka awe the best. Kuna lebo nyingi sana ambazo zinazidi kufanya vizuri, lakini kwa sasa hapa kibongobongo kuna lebo ambazo zinazidi kuonyesha kabisa kwamba nazo pia zinahitaji kufanya mziki mzuri. Hapa tunazungumzia WCB pamoja na Konde Music Worldwide. Of course kuna watu wengi sana huwa wanadisi, wanazungumza vile ambavyo wao wanaona kwamba okay, hiki hapa kimekaa kinatakiwa kizungumziwe design hii hapa, lakini WCB kama WCB wao wameshazungumza kwamba kuna nyimbo 45 zinatakiwa zitoke mwaka huu, na nyimbo hizi hapa inaweza ikawa tayari kuna hizo ambazo zimetoka tunazifahamu, kwa hiyo tunaziweka kwenye listi. Tusahau pia kwamba ZUCHU ni miongoni mwa msanii ambaye yuko pia chini ya WCB na alishaachia EP yake, lakini pia vile vile tayari ZUCHU kama ZUCHU ametoa tena nyimbo nyingine mbili ambazo mpaka sasa hivi ni nyimbo ambazo zinasumbua sana na ziko popular kwenye YouTube channel. Hapa tunazungumzia Litawachoma, alafu pia tunazungumzia Cheche. Na kabla sijaendelea kusogezea sasa haya mastori, kabla sijazungumza sana, Litawachoma sasa hivi ni ngoma ambayo ina trend namba 1 kwenye YouTube channel ikiwa ina viewers milioni 2 kwa one week tu katika akaunti ya ZUCHU kama ZUCHU. Of course.
Wameweza kututayarisha tu tukae tayari, kwa sababu siku yoyote, wakati wowote, muda wowote, li video la litawachoma linaweza likadondoka very soon. Na si ambao ni mafans wa muziki mzuri tumekaa tunasubiri, tuko mkao wa kula, tunasubiri tusogezewe, alafu sisi tuanze kupakua, tuanze kuachia makomenti, tuanze kuangalia, je, kuna gusha ambayo imefanyika tena ama sasa hivi wamejitahidi, wamejifunza kinamna moja ama nyingine. Lakini tukumbuke tu kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ukiachilia mbali sana SK kuzungumza kwamba kuna nyimbo 45 ambazo zinatakiwa zitoke chini ya lebo ya Wasafi Classic Baby, lakini bado Diamond Platnumz anaonekana pia naye anazidi kupika vitu vya moto, vitu vya moto, vitu ambavyo vimeenda shule. Kuna hii ngoma ambayo Diamond Platnumz ameweza kuifanya na Alicia Keys, moja pia kati ya ngoma ambayo inazungumziwa na watu wengi sana, watu wengi wakidai kwamba hawajaielewa hiyo ngoma, hiyo ngoma imekaaje, haijaeleweka. Watu wanazidi kudii sana na kuuliza, mpaka Sallam SK aliweza kumjibu mmoja kati ya fans ambaye alisema ya kwamba hajasikia chochote ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwenye hiyo ngoma ya Alicia Keys. Lakini kuna mfumo tofauti wa kimziki ama mambo ambayo yanapangiliwa kwenye records ama mtu akiwa anashirikishwa, sio kila nchi zinakuwa zimefanana ile mifumo. Mifumo inakuwa na utofauti wake. Tanzania mtu akishirikishwa kwenye ngoma ni kweli tunaweza tukamsikia akaimba kabisa takivesi, lakini nchi za wenzetu unaweza ukasikia tu mtu hata ana kiitikio akaambiwa ameshirikishwa, ambapo sisi tunaona labda haina maana, lakini kwa upande wa nchi za wenzetu ina maana kubwa sana, na ndio maana Diamond Platnumz kile alichokifanya pale does matter kilikuwa ni kidogo ama kilikuwa kina uwezo wote wa yeye kuwekwa kwamba ameshirikishwa kwenye ile ngoma ya Alicia Keys, lakini bado inaonekana kabisa ya kwamba yeye katika ile ngoma bado still ameonekana pale, umuhimu wake umeonekana, na ndio maana Diamond Platnumz ameweza kupokea pongezi nyingi na Grammy wamesema kabisa ya kwamba yeye ni moja pia kati ya mtu ambaye amefanya hii ngoma inaendelea kubishared na watu wanamfahamu vizuri. Lakini yeye The Real Swizz aliweza kucomment baada ya watu kudis sana kwamba Diamond hajafanya kitu kwenye ile ngoma, akasema kabisa kwamba Diamond ni brother wake for life. Alafu akasema awaambie mafans wake kwamba vile ndivyo ambavyo aliombwa afanye kwenye ile rekodi, na hiyo ni kwamba tu ni patuani ya kwamba kuna mabomu mengine yanakuja. Hapo inatuorodheshea kabisa kwamba yale anayozungumza Sallam SK ambaye ni Mendes, meneja wa Diamond Platnumz, anazungumza mambo ambayo yako yana uhalisia, yanaonekana, sio bla bla wala sio mambo ya kutafuta kiki, kwa sababu The Real Swizz mwenyewe amezungumza na amesema kabisa kwamba kuna mengine mengi ambayo yanakuja na watu still bado wanayasubiri. Diamond Platnumz aka comment akasema ni kweli kwamba kuna mabomu mengine yanakuja, maana tusubiri, maybe kuna project zingine zinakuja za Alicia Keys na Diamond, ama kuna vitu vingine vikubwa ambavyo Diamond Platnumz atakuja kuvifanya na wasanii kutoka nje. Na The Real Swizz mwenyewe ameweza kututhibitishia kabisa kwamba awaeleze tu mafansi wake ya kwamba yeye alitakiwa arekodi vile ambavyo amerekodi kwenye ile ngoma ya Wasted Energy ya Alicia Keys, na ndio maana up to now mpaka sasa hivi watu wanaona kama Diamond hajafanya chochote. Turudi kwenye story yetu kuhusiana na Mendes kuzungumza kwamba kuna nyimbo 45 ambazo zinatakiwa zitoke kwenye lebo ya WCB Wasafi Classic Baby. Ni kweli hizo ngoma zinatakiwa zitoke na ni kwa huu mwaka 2020. Tusubiri je wataweza, na tukumbuke kwamba kuna album ya Mbosso ambayo iko njiani inakuja. Yamkini hiyo album ikawa tayari imepunguza zile nyimbo 45 zikawa zimebaki kadhaa. Tukija pia na Lavalava ambaye amekaa kimya, tumuelewi kulikoni, nini ambacho kinaendelea kwake, anaweza pia vile vile akaja na ngoma zake, kwa hiyo tutapunguza tena. Hapo bado tujamzungumzia Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ambao sasa hivi wanakimbiza kinoma noma kutoka katika lebo ya Wasafi Classic Baby, nao pia wanazidi kuzipunguza kama hivyo hapo, na mavitu yote ambayo yanazidi kudondoshwa kila itwapo leo na bidada Zuchu na wasanii wengine pia wanaopatikana katika hiyo lebo. Ni kwa nini Mendes amezungumza haya? Je, anajiamini sana kwamba hizo ngoma 45 zitatoka mwaka huu na zitaweza kuwarudishia pesa zote ambazo watakuwa wamewekeza katika hizo ngoma? Of course watu wana maswali mengi sana na watu wanaamini kabisa kwamba hivyo vitu ambavyo vinapikwa, hivyo vitu 45 ama pia vile vile yamkini ikawa tayari vimeshapunguzwa na nyimbo ambazo zimeweza kutoka hivi karibuni kama ya Zuchu, ya Mbosso, ya Lavalava, ya Rayvanny, lakini pia vile vile kuna ile ngoma ambayo walifanya kwa pamoja Quarantine. Ni moja pia kati ya songo ambalo bado linasumbua na ni moja pia kati ya songo ambalo limeonyesha mafanikio kwa hawa wote kufanya kitu tofauti. Tukaona Chemistry, ladha tofauti tofauti pale ndani na likazidi kutrend kinamna hiyo hapo, lakini bado watu wanazungumza, kila mtu ana mtazamo wake kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Mendes. Wengi wanadai ya kwamba yamkini ikawa hiki alichokizungumza amezungumza tu kuweka attention, kuwatia watu matumbo joto, lakini hakina uhalisia kwa sababu nyimbo 45 kwa miezi ambayo tumebakiza, ambao ni mwezi wa 10, 11, 12, watu hata wanadai ya kwamba ni miezi michache sana kumaliza hizo ngoma, kwamba ngoma ni nyingi kuliko miezi, lakini tusubiri, wana uwezo hata wakirelease kila song moja moja hata kwa siku moja. Ni vile tu ambavyo management kama management imejipanga, na sisi tunakaa tusubiri mziki mzuri, tusubiri nyimbo nzuri kutoka kwa timu nzima hiyo ya Wasafi Classic Baby na kutoka katika lebo akiwa management mwenyewe msimamizi sana umesikia Mendes kama Mendes ameshazungumza kwamba song 45 ziko mbioni, ziko njiani. Tusubiri mambo hoti fulani hivyo ambayo yatatufanya tuamini, je, uwezo wa Wasafi Classic Baby na lebo wengine ama na wasanii wengine, wasanii wanaopatikana kule ndani, uwezo wao na wasanii wengine uko wapi? Mimi ni Tete wako Ania, na hii ndio story ambayo kwa sasa hivi ina make hot kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tamko la SallamSk kuweza kuzungumza ya kwamba nyimbo 45 zinatoka WCB huu mwaka, yani 2020. Usikose na sio ya kukosa. Cha muhimu na subscribe na turn notification ili unazidi kupata update mbalimbali kupitia hayo yote ambayo yanazidi kuendelea. Kazi yetu sisi ni kukupa mastori kuhusiana na wasanii, mastori ambayo yanazidi kutrend, news na vitu vyote ambavyo vinazidi kushikilia headline katika mitandao ya kijamii. Bye bye, mitandao ya kijamii. Bye bye.